Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya makundi, mzunguko wa raundi ya tano ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Tunisia, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Young Africa Sports Club, yani Yanga Sports Club, dhidi ya US Monastir kutokea katika nchi ya Tunisia, ambapo mchezo huu utakwenda kuamua hatma ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kama wataweza kusonga mbele zaidi, yani kuweza kusonga hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu Yanga anahitaji alama tatu tu ili aweze kusonga hatua inayofuatia ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo ikumbukwe katika msimamo, yani msimamo wa kundi la Yanga, ambapo Yanga anatokea katika kundi D la ili kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Basi klabu ambayo inaongoza katika msimamo ni klabu ya soka ya US Monastir kutokea katika nchi ya Tunisia, ambapo US Monastir wao wamecheza michezo minne na katika hiyo michezo minne hawajapoteza mchezo hata mmoja, wameshinda mechi 9 wakidraw mechi moja, na klabu ya soka US Monastir wamefunga magoli 6 na wao kuruhusu goli moja tu. US Monastir wana pointi 10 tayari, hawa wameshaweza kufanikiwa kusonga hatua inayofuatia, yani tayari US Monastir wamekata tiketi ya kwenda robo fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini katika nafasi ya pili yuko Yanga akiwa amecheza mechi 4, ameshinda mechi 2 na kudraw mechi moja na kupoteza mchezo mmoja tu. Yanga amefunga magoli 6 naye kuruhusu magoli 4. Yanga ana pointi 7. Yanga Sports Club anachuana vikali na TP Englebert Mazembe. TP Mazembe yuko nafasi ya tatu mwenye alama 4, mwenye alama 3 akiwa amecheza mechi zake 4, kwa maana kwamba ameshinda mchezo mmoja tu. Na Real Bamako yeye ana pointi 2 katika mechi 4 ambazo amecheza. Sasa Yanga akipata pointi 3 moja kwa moja atakata tiketi ya kwenda hatua ya robo fainali, na mchezo unaofuatia ni dhidi ya US Monastir ambao ndio vinara katika kundi hili D. Sasa Yanga tunasema atakuwa kafuzu kwa sababu gani? Yanga atakuwa anaenda kucheza mchezo wake wa tano. Yanga akimfunga US Monastir atakuwa na alama 10 sawa sawa na alama alizokuwa nazo US Monastir, na TP Mazembe yeye atabakia na alama zake 3 na atakuwa amebakiza mechi 2. Katika mechi 2 kama akifanikiwa kushinda atafikisha alama 9 ambazo tayari Yanga atakuwa kazivuka pointi 10 pamoja na US Monastir watakuwa shazivuka hizo 10. Kwa hiyo Yanga moja kwa moja na US Monastir watakuwa wamefuzu. Kwa hiyo ili Yanga aweze kufuzu anahitaji kupata ushindi dhidi ya US Monastir katika dimba la Mkapa. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kupata ushindi dhidi ya US Monastir, kwa sababu mchezo wa kwanza ulichezwa Tunisia tarehe 12 ya mwezi wa pili 2023 na Yanga akaweza kupoteza kwa bao 2-0. Kwa hiyo kama unaamini Yanga atakwenda kushinda na kufuzu hatua ya robo fainali dhidi ya US Monastir, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comments kwa upande wako unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi? Sasa kuelekea katika mchezo huu, kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, wameweza kuipangua ratiba ya awali ya mchezo huu, ambapo ratiba ya awali ilikuwa ikionyesha kwamba klabu ya soka ya Yanga itaucheza mchezo huu majira ya saa 10 jioni siku ya tarehe 19 mwezi wa 3 2023, ikiwa ni siku ya Jumapili katika dimba la Mkapa. Sasa CAF wameweza kuibadilisha ratiba hii na wameweza kusogeza muda mbele, kwa maana kwamba Yanga watakwenda kucheza na Waarabu hawa US Monastir majira ya saa 1 usiku, na mchezo huu utachezwa tarehe ile ile, yani siku ya Jumapili tarehe 19 mwezi wa 3 2023, na mchezo huu utachezwa majira ya saa 1 usiku. Na ikumbukwe US Monastir wanatokea falme zile za Kiarabu hapa barani Afrika. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine wanakuwa wa moto kweli kweli Waarabu wanapocheza majira usiku. Kwa hiyo ni muda sasa Yanga kuweza kujipanga kuona namna gani ambavyo watakwenda kukabiliana na US Monastir majira ya saa 1 usiku. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na mchezo huu kuchezwa saa 1. Kama mwana Yanga, taarifa hizi umezipokea vipi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.